Namna ya kuikuza ligi na kuonekana kuwa bora.
Sawa Juma, mbali na Prince Dube ambaye tayari ameshaondoka ndani ya klabu ya Young Africans na kurejea kwao pale Zimbabwe. Tetesi pia zinamhusisha kiungo wa klabu ya Yanga Abubakar Salum Sure Boy akipigiwa rada na klabu kama TRA, Mashujaa pamoja na JKT Tanzania ikiwa mkataba wake umemalizika. Na nilipata nafasi ya kuzungumza na Sure Boy kwenye sherehe za ubingwa pale Meja Jenerali Isamuhyo, akasema yeye anatamani kuendelea kuitumikia ndani ya klabu ya Yanga, kama ikitokea tofauti basi yeye atakuwa sawa.
Yes.
Miaka 5 ya Sure Boy ndani ya klabu ya Young Africans imetosha sasa, Juma?
Ulifanya naye interview nzuri ambayo mimi nadhani kama kuna sehemu naweza tukairudia tena kuipandisha watu waone kile ambacho alichokuwa nakizungumza Sure Boy. Nini ambacho nilichokigundua kwa Sure Boy? Maturity, si ndio? Lakini hata Ali pia baada ya interview ya Sure Boy, Ali mwenyewe alizungumza kwamba baada ya tukio la Pacome Zouzoua, miongoni mwa wachezaji ambao walitumia muda mwingi kuwa please wachezaji na kurudi katika hali ya kisaikolojia alikuwa ni Sure Boy, si ndio?
Ni Sure Boy. Na kama uligundua kwenye ile video wakati anaongea kuhusu Pacome, kuna namna machozi alikuwa anamlenga hivi.
Yes. Yes. Na hata wakati anatoka Pacome alichukua taulo ndo akaenda akamfunika ile sehemu ya miguu, kwa maana kwamba isitokee watu wakapiga hata zile picha za bahati mbaya kuonyesha kile ambacho kilichotokea.
Kumfunika.
Na inawezekana Sure Boy, unajua kuna time inawezekana mkaa mna mchezaji ambaye hachezi, si ndio? Lakini bado ana ile impact ya moja kwa moja. Kuna mechi sikumbuki ilikuwa ni mechi gani, ilikuwa pale KMC pale. Kuna video moja ilikuwa na trend sana. Hiyo video Sure Boy kasimama kwenye benchi la ufundi, alimuita, sikumbuki alikuwa ni mchezaji gani, akamwambia kwamba nadhani alikuwa ni Shehani, akamwambia ukifika maeneo yale piga.
Ndio, nakumbuka hiyo video.
Umeelewa? Kwanza aliitwa na Aziza Ndambwila, akaambiwa mkongwe hapa anataka kuongea na wewe. Kwa akamwambia Shehani, ukifika maeneo ya sehemu fulani piga. Na kweli Shehani ametoka ameenda pale kama dakika moja dakika mbili akapata chance maeneo yale yale, akapiga, akaenda akafanyaje, akascore. Kwa hiyo kuna umuhimu wa baadhi ya wachezaji ambao inawezekana kuna benchi la ufundi ambalo lina wataalamu wengi pamoja na walimu, lakini kuna ile hamasa ya wachezaji kwa wachezaji. Unajua kuna muda mwalimu anaongea na wachezaji, alafu kuna muda sasa nyewe wachezaji mnapata nafasi ya nyewe kama nyewe sasa kukaa kuanza kuzungumza, sehemu gani mnakwama, sehemu gani ambapo mnaona panaposhindikana.
Kuzungumza.
Kwa hapo unahitaji wachezaji kama kina Sure Boy ambaye ameonekana kuwa na hiyo experience.
Sawa Juma. Peter, kwa upande wako ni Yanga itamisi Sure Boy kama akiondoka baada ya misimu 5 ya kuitumikia ndani ya klabu ya Yanga, kwa kifupi sana?
Kimbinu hawatamiss. Kwa upande wa morali
Vile
vile vile hawatamiss. Kuna matukio machache.
Yaani kiufupi
Kuna matukio machache of course
lakini mashabiki walikuwa wakimpigia sana kelele apate nafasi. Labda mashabiki wengine wanaweza wakammiss.
kuna matukio machache ambayo of course yametokea kweli, umuhimu wake umeonekana, lakini ni kurithishana kama hivyo kwa kitu alichokifanya tayari kuna wachezaji wameisha adapt, na maana yeye anapoondoka wapo wataoendeleza, lakini kwa kile ambacho Yanga wanakihitaji, pengine Yanga wanahitaji kuwa na kundi kubwa la wachezaji ambao wanaweza wakawa na faida ndani ya pitch kimbinu, kutokana na kile ambacho pia wamekipitia msimu huu ambacho tumekiita kama struggle yao kutofanya vizuri kwenye ligi ya mabingwa Afrika, lakini vile vile ups and down ambazo zimetokea ndani ya timu.
Watafanya.
Kwa hiyo so far kwenye swala la morali nafikiri hilo litabaki kwa wachezaji wenyewe, mishahara wanayolipwa wajimotivate kuliko kumtegemea mtu mwingine aje alete motivation.
Sure Boy.
Wachezaji walikuwa wanampigia kelele kwa sababu Sure Boy of course ni mchezaji mzuri, na kuna baadhi ya maeneo walikuwa wanaamini kama angeweza kuchip in angeweza kutoa msaada kwa timu. Of course ndio maana hata timu kama TRA, JKT, timu zote ambazo umezitaja hapa, unajua ni timu ambazo malengo yao mwakani, sio mwakani, of course tangu mwaka huu ilikuwa ni kuingia top 4 na kushiriki kimataifa.
Ni top
And so anama na malengo hayo wanaenda nayo mwakani. Kwa nini wanamtaka Sure Boy? Kwa sababu wanaona ni sehemu muhimu kwa wao kuwavusha kwenda hapo.
ya kusaidia.
Lakini kwa level za Yanga ni kumshukuru kwa kile ambacho amekitoa.
Msimu huu kuna fagio kubwa sana Yanga.
Msimu huu Yanga
Mahakama wa kimataifa wanatajwa kubaki wangapi?
Watano, 7 wa kuondoka.
Watano. Saba kuondoka.
Kwa hiyo kwa ndani pia nadhani mambo yatakuwa pia ni
Kapteni vipi?
watano nani na nani hapo?
mengi zaidi. Si ulikuwepo kwenye interview ndugu yangu, ulikuwa usikilize.
Yani watano nani na nani yani ambao wanabaki?
Wanabaki.
Yani ya kwamba kwenye interview Yanga walisema nani na nani wanabaki, nani na nani wanaondoka.
Tujaenda kwa Salamba mimi na wewe ndugu yangu.
Kwenye interview ya Salamba.
Unanikataa?
Mimi simzungumzii Salamba, yani nasema hao watano wanaobaki kwa Kwa sababu Salamba alisema angepata nafasi angebakisha wawili tu. Okello na Diarra.
Lakini si Umesema ulisikia ambao
Basi.
Yao hajamtaja.
wanabaki.
Eh?
Yao hajamtaja.
Ana yao, of course lazima watatu yao na Diarra.
Tupumzike.